Busara wakuu wa uwakili kwamba kweli baada ya nani tunatoa, baada ya ibada tunatoa sadaka, lakini sio kanuni kwamba ni lazima iwe hivyo katika hali fulani. Halafu kwenda mahali kutembea, kuona ulimwengu wa Mungu na mambo ya Mungu siku ya Sabato ni sawa na mahali fulani nilipata kesi, kwa sababu mzee wa kanisa alitangaza very clear, akasema leo jioni hatuji kwenye mafundisho ya jioni, ni family day. Kwa hiyo nendeni, kila mtu akakae na familia yake. Anaenda beach apeleke mke na watoto beach, wakakae na kadhalika. Nakwambia Sabato iliyofuata alikuwa na kinyang'anyiro kikali, na mimi nikamuunga mkono. Makanisa yana program monotonous zile zile, murudi murudi murudi. Kumbe wakati mwingine wanaweza wasirudi, waende kwa jambo, waende kwa witnessing. Sabato nyingine waende kufanya jambo fulani. Ilichokatazwa na Biblia, usifanye kazi siku ya nini? Ya Sabato. Lakini program unazozifanya siku ya Sabato ziko zile zilizokubaliwa na kanisa kama utaratibu unaofanana, lakini pia hali ya mambo ya mkutano. Kwani hili ni kanisa? Mbona tulikuja huku ili hamjauliza kwamba kwa nini tumekuja huku? Sisi ni MCC. Kwani iliwekwa watu fulani kuja hapa sisi kweli? Mmenielewa jamani? Ni vizuri sisi wana ATAPE twende na ujumbe kamili. Kwa hiyo natangaza kwa wale mlioniletea concern, Sabato haikuvunjwa na watu walimwabudu Mungu katika roho na kweli. Imeeleweka hiyo? Baada ya kusema hayo, mtaendelea na mkutano. Eda.